Name of Jesus. Out. Naja mbele zako Mungu wangu. Look at this.
Watch your screens and see what is happening.
Ninakiri. The mighty name of Jesus. Look at this. Wewe ni mwema. The mighty name of Jesus. Be healed. Be healed. Be healed. By your kingdom in the name of Jesus Christ. Come out of him. Every knee must bow. Every tongue must confess Jesus is a healer. Be healed in the name of Jesus Christ. Come on, come on, come on, come on. I command healing, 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 healing. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you. Wow. My brother is healed. Thank you. Fanya hii, fanya hii, fanya hii. Yeah. Yeah. Aha. Yeah, unasikia utofauti gani?
Niko sawa sasa. Niko sawa. Nimepona.
Kwa sababu kupitanisha miguu hivi ilikuwa shida. Ah?
Nimepona.
But saa hii unaona fanya, fanya, fanya.
Amen. Amen.
Glory, glory, glory. That is instant healing to the glory of God. So ibada ikiendelea, enda kwa choo, jiangalie. Enda urinate. Hakuna uchungu tena, hakuna anything. Zote zimekwenda.
Brother, hebu tuelezee ukija hapo ulikuwa unasikia aje?
Yeah.
Ukija hapo ulikuwa unasikia aje?
Nilikuwa nasikia uchungu mingi. Nimeishi tu nikikatwa na huku kwa muda wa miaka 5. Nikienda kukojoa, yani nakojoa tu kwa shida. Lakini at least saa hii nasikia nimepona.
Ni mambo gani? Ni mambo gani ungefanya na ungeweza kufanya na sasa unaweza fanya?
Okay. Ilikuwa nikienda kukojoa nakojoa tu kwa shida, lakini kwa saa hii vile nasikia mwili yangu imerelax, naona nikienda kwa choo saa hii nitakojoa.
Put your hands together for our Lord Jesus. My brother, that is healing. You can go to the washroom and see how you are doing. I know you are healed in Jesus' name. Our brother with the issue of urination, now he has gone to the washroom and he is here to confirm that he has helped himself without any difficulties. So let us just listen from him. Our brother, welcome. Tunaona ulikuja ukaombewa ulikuwa na shida ya kwenda haja ndogo, na sasa baada ya kuombewa tumeona umeenda katika choo. So unaweza tuelezea venye ulikuja hapo ulikuwa aje na sasa baada ya maombi unasikia aje?
Kwa uhakika kwanza narudishia Mungu shukrani mingi zaidi kwa sababu nimeoka na mkono yake siku ya leo. In fact, nimehangaika kwa miaka 5 nikiwa na shida ya infection ya mkojo. Nikienda hospitali napewa madawa hainisaidii. Wananidunga hadi nimedungwa shindano hata kufikia shindano hata 12 bado hainisaidii. Nimetibiwa mahospitali kubwa kubwa ikiwemo Kenyatta, Mbagathi na bado sijaipata usaidizi. Sasa ndio mmoja wetu rafiki yangu ndiye aliamua kunileta hapa, na kwa uhakika nilikuja hapa jana.
Na kutoka jana nimeanza kuona mabadiliko kwa mwili yangu.
Ukiwa unaenda haja ndogo ulikuwa unahisi vipi?
Kwa uhakika, mbali na haja ndogo, bado nilikuwa na shida kwa ile hali ya kimapenzi yangu na mke wangu. Okay, nikienda kukojoa nasikia uchungu, alafu sikojoi kama mwanaume. Mwanaume anakojoanga kama amesimama anakojoa huko, lakini mimi nilikuwa nakojoa hapa. Lakini saa hii venye nimeenda kwa choo nimekojoa tu vizuri, nimerusha mkojo kama mwanaume.
Put your hands together for Lord Jesus. Better, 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 better. So unataka kutuambia haujahisi uchungu wowote?
Sijahisi uchungu wowote kabisa mpaka saa hii na feel tu niko free.
Amen. So kuna watu ambao wanakutazama na wanapitia hali kama hizi, unaweza waambia aje?
Wow. Mi changu kwanza naendelea tu kushukuru Mungu kwa siku ya leo, na wale watu ambao yani wako nje na wako na shida labda kama hii yangu ama ingine, wasikuwa na ule uoga, wakuje mbele zake Bwana, walete mashida zao na watasaidika.
Amen. Put your hands together for Jesus.
Tusimame, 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 tusimame.
Hallelujah. Appreciate God better, better, better. As our brother comes to testify the greatness of God in his life, and your life will never be the same again. These are the testimonies the Lord is doing in this place, and I'm telling you, they are great in our sight. Thank you, Jesus. Karibu sana ndugu, tuambie majina yako na umetoka wapi?
It's well church.
It is well.
Kwa majina naitwa Martin Mulwa, nimetoka Embakasi Village.
Tuambie ushuhuda wako ni upi? Tumeshaona, I think ni summary tu sababu tumeona kile kitu Mungu alikufanyia na what was happening. Just summary. Kwa sasa baada ya maombi, what is happening?
Okay. Kwa uhakika, wacha nianze hapo nyuma. Sitaanza mahali umeanzia. Okay, nimekuwa mwathiriwa wa ugonjwa wa infection wa mkojo kutoka mnamo wa mwaka wa 2018 November. Nilianza kusikia maumivu ndani ya mwili yangu. Kuna vitu zilikuwa zimenifunga huku. Kwa nasikia vitu zimenifunga huku. Nikienda kukojoa natoa mshahara mbili hivi, alafu nakojoa tu hapa. Hapa mahali nimesimama nakojolea mpaka mikono. So hiyo shida ikaendelea kwa muda mrefu sana. Kwa uhakika nimejaribu kutibiwa. Nilianza tu na makemist tu hizi ndogo ndogo, naenda napata usaidizi lakini haisaidii. Napewa madawa, nadungwa mashindano lakini haisaidii. Natibiwa, nikikosa kupona naenda kwa hospitali nyingine. Nimetibiwa zaidi ya hospitali 10 nikibadilisha badilisha kwa sababu ya ile kuona haya. Yaani kuna magonjwa zingine unakuanga nazo mpaka ukiendea tu daktari, daktari anakuangalia tu anaona ni kama wewe yaani umekuwa tu mtu wa kuendea magonjwa, si magonjwa inakukujia, ni wewe unaendea. Unaona? So ikafika mahali nikawa niko na shida sana moyoni mwangu. Juu nikitibiwa na daktari after 1 week namrudia tena, anaenda ananipima, anapata bado ile ugonjwa iko. So unapata niko na changamoto mingi sana. Daktari ananituma enda ukuje na mke wako. Nakuja, yaani bibi yangu naenda namuita pia yeye hataki kukuja, unaona? Ndio. Yaani inakuwa tu ni shida tupu. Tukienda kupimwa bibi yangu hana ugonjwa, mimi niko na ugonjwa, unaona? Sasa inakuwa ni shida mingi sana. Nikaathirika, nikaathirika. Yaani nikaathirika tu ile ya kutosha tu kabisa, mpaka piga magoti tu chini nauliza Mungu ni nini? Ni nini? Kusema ule ukweli.
Mimi mwenyewe nilikuwa na afya, nilikuwa tu na ile mwili mzuri, mwili yangu ikaanza tu kudhoofika tu pole pole.
Tumeona kwa clip unaongea kuhusu hospitali kubwa sana Kenya. Hospitali moja ni hospitali moja yetu ya kitaifa inaitwa Kenyatta, na tumeona Mbagathi. Wale madaktari walikuwa wanasemaje kuhusu hii shida yako?
Nikienda kupimwa walikuwa wananiambia ni infection ya mkojo. Lakini nikitibiwa kwa ile njia yenye inafaa kwa hiyo ugonjwa, ugonjwa yenyewe haiponi. Saa ikafika mahali mpaka mimi mwenyewe nikatafuta specialist wa hiyo ugonjwa haswa, lakini bado alishindwa.
Unaweza kutuambia initially chanzo cha shida hii ni kama kilianza namna, was it a dream? Ilikuwa ni ndoto? Ni chakula ulikula pengine, ama ni nini kilianza, kilikuwa chanzo cha ugonjwa huu?
Chanzo cha ugonjwa huu kwa hakika niliweza mi mwenyewe kwenda kukojoa, nikapata niko na discharge katika nguo zangu za ndani. Sasa kupata hiyo discharge, sikuona kama ni kitu kubwa, sababu sisi wanaume hiyo ni magonjwa tu ya kawaida kwa wanaume. So mimi nikaona wacha niende hospitali nitapona. Kaenda hospitali nikatibiwa, sikupona. Karudi ingine sikupona. Ndio nikaanza kujiuliza kwani kuna nini? Nikaendelea tu hivyo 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 hivyo, kafika mahali nikaanza sasa kuona ni kama hii si ugonjwa wa kawaida.
Kando na discharge, unaweza kuwa pengine ulikuwa na vitu kama pimples ama vitu kama hizo?
Kando na discharge, mimi mwenyewe nilikuwa nasikia ni kama nimefungwa sehemu zangu za siri. Yaani kuna kitu inanikata, mara muwasho muwasho, mkono iko huku saa yote. Yaani sikuwa na amani, hata kama nimekaa chini tu napata tu niko tu hiza hivi, niko na tu mashida zangu tu yani.
Sipigie Bwana makofi sababu ya this particular miracle. Huu si muujiza hata kidogo, huu ni muujiza mkubwa. Hii shida ya urinary tract infection imeletea watu wengi shida za uzazi, shida za kila kitu, hata kupata watoto unapata ni shida, unapata mwili umedhoofika, mwili hauna nguvu. But no, tunaona ndugu yetu amechangamka. Actually, hiyo Monday alikuja hapa ungemwona. The man was very cool, haungejua what is happening, lakini sasa ukimwona amechangamka, anakaa ni kama ametoka gym. That is what God can do. Pigia Bwana makofi mazuri. We thank God for that particular miracle. Now, tangu uombewe na kwa sasa kuna development gani?
Kusema ule ukweli, tangu niombewe ilikuwa ni nilikujanga hapa mwanzo on Sunday, last Sunday I think. Wakati maombi zilianza tu, nilianza kusikia tu yani mabadiliko tu ndani ya mwili yangu. Yani mwili yangu imeanza kuchangamka tu pole pole, kiendelea tu kuomba na weka ile connection tu yangu na Mungu. Nasikia yenyewe kuna kitu inatiririka tu ndani yangu. Kesho yake Monday, mtumishi wa Mungu venye aliongea akasema wale wako na mashida wakuje kesho yake. Mi kesho yake hata sikuenda kazini na sikupiga simu hata hiyo kazini. Nililala tu na nikaamka nikakuja hapa. Na kwa uhakika after maombi mi naweza sema nilipona tu hapo hapo.
Pigia Bwana makofi. Instant healing in Jesus name. Wow, tunashukuru Mungu sana kwa muujiza huu. Umetuambia ulikuwa na shida ya low libido. Hiyo ni term ya madaktari, ama haukuwa na uwezo wa kimapenzi. Kwa sasa uwezo wa kimapenzi usharudi?
Kwa uhakika saa hii chuma iko fiti, chuma ni ile.
Pigia Bwana makofi mazuri. Wow, we really thank God. Na hivyo ndivyo Mungu anaweza kufanya katika madhabahu haya. Tumesema kila kitu chochote kinawezekana katika uwepo wa Mungu. Pengine mke wako anaweza kuwa kanisani aje athibitishe maneno haya.
Mke wangu kwa saa hii hayuko hapa, alienda kanisani tu, lakini alienda kanisani kwingine, sikukuja na yeye hapa. Hata sikumwambia kama nilimwambia tu naenda kanisani, akaniuliza kwani ulihama kanisa yetu? Nikamwambia Nilienda kanisani, kila mtu aende tu kanisa, yeye akaenda kwake, mimi nikakuja hapa.
Pigia Bwana makofi mazuri. We really thank God for this miracle. Hivyo ndio Mungu anapenda. Mungu hupenda mtu moyo wako uko wazi. Je, hapa kuna watu wanaitwa na prophet, anaficha hii, anaficha hii, anaficha hii. Kuna mama aliitwa hapa juzi akaambiwa, "Ninaona unakunywa pombe." Akasema, "Hapana, si mimi." Tukienda confirmation nasema eh. So Mungu hapendi hizo vitu. Ningekuambia hii ndio shida, kubali and you will receive your miracle as your brother. Kuna watu wako hapa kanisani wana changamoto za kindoa, hasa kuhusu mapenzi, kwa sababu ya matatizo mbalimbali, shida za kiafya na zingine ni attack za kimapepo. Unaweza kuwatia moyo namna gani?
Wale watu mko hapa na wale wanatutazama, mi naweza waambia hivi, kama uko na mashida zinakusumbua sana sana, wacha niongee na wanaume, sababu sisi wanaume tunakufanga kiwanaume. Kama venye nilikuwa nimekufa, Mungu tu ndiye alinifufua.
Amen.
So mi naweza sema hivi, wanaume, kama uko na shida maybe za kiwanaume ama zingine zenye hatujui, jitokeze tu hapa mbele na Mungu atakuonekania. Amen.
Amen, amen, amen. My brother, God bless you. You and your family, your life will never be the same again. Endeleeni kumwishia huyu Mungu, ameleta ufufuo katika jamii yenu na maisha yenu itakuwa vile tena katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. God bless you.